Mratibu wa maandamano ya kupinga mkataba wa bandari kati ya Tanzania pamoja na kampuni ya DP World ambayo yalifanyika kama tunakumbuka, na kisha jeshi la polisi likazuia Juni 19 mwaka 2023, Deusdedith Soka yeye amelalamika akisema kwamba maisha yake yako hatarini, na kwa mujibu wake anasema kwamba chochote ambacho kitamtokea basi serikali itawajibika, huku akisema kwamba IGP ama mkuu wa jeshi la polisi Tanzania anapaswa kuhakikisha kuwa kijana huyu anakuwa salama. Sasa tumepata nafasi ya kuzungumza naye mara baada ya kuwa ameandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Twitter kwamba watu wabaya wamechoma nyumba yake, na akisema kwamba ni mwendelezo na mfululizo wa matukio ya vitisho ambavyo amekuwa akivipata tangu aliporatibu maandamano hayo. Kwa kuanza, anatufahamisha kuhusiana na tukio la kuungua kwa nyumba yake.
Kilichotokea ni kwamba majira ya saa 5 niliweza kupigia simu na majirani na baadaye waliniambia kwamba nyumba yako ilikuwa inawaka moto, lakini tumeweza kuzima na baadhi ya sehemu actually kwenye paa kuliungua, lakini majirani na watu wa karibu waliweza kuzima ule moto, na nikawa kwa sababu nilikuwa niko mbali na nyumbani, kwa hiyo siku inayofuata nikafika nikaangalia nini chanzo cha moto. Basi nikaona kwamba moto haukuwa umetokea ndani, kwa hiyo moto ulikuwa umetokea nje, na kuna sehemu ambapo kulikuwa kumechoma mahususi kwa ajili ya kuichoma hiyo nyumba. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanataka kuichoma hiyo nyumba, lakini nachosikitika kwamba kwenye hiyo nyumba ina maana kulikuwa kuna watoto wadogo ambao wamelala kwa muda huo, na wengine walikuwa sebuleni wanaangalia TV. Kwa hiyo tungeweza tukasababisha madhara ambayo ingesababisha hata vifo vya watu kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo nilichukua jukumu la kwenda polisi kwa ajili ya kuwataarifu. Walifika eneo la tukio wakaangalia chanzo cha moto, basi wanaendelea na uchunguzi na wameniambia kwamba any information nitakayopata basi nitawapatia na wao.
Kuna uharibifu wowote ambao umetokea?
Yeah. Actually uharibifu ni kwamba ina maana kwamba paa nimebadilisha, kwa maana ya kwamba kuna hizo kenchi zilikuwa zimeungua, kwa hiyo nimebadilisha, na kuna baadhi ya sehemu kulikuwa kumeungua ungua, imebidi nipaeke pakae sawa. Kwa hiyo lakini uharibifu wa vitu vile vya ndani hapana, ila uharibifu wa nyumba umekuwepo, umekuwa ni mkubwa sana.
Na pengine sasa tukio hili tunaweza kulihusisha pengine na harakati ambazo umekuwa ukizifanya za kupinga mkataba wa bandari ama ni la kawaida?
Tuwezi tukalitenganisha kwa sababu mi nimekuwa ni mtu ambaye ninafuatiliwa kila siku na watu ambao wengine nimewafahamu kwa sura na sehemu wanazofanyia kazi, wengine siwafahamu. Lakini sasa nikiangalia trending za matukio ambayo yamenitokea baada ya kuanza kufanya demonstration ile tarehe 19, ni kwamba yani kumekuwa na trend ya matukio ambayo ni makubwa kwa upande wangu, naweza nikasema hivyo, ikiwemo kutishiwa maisha, mali zangu kuibiwa, kwa maana ya kuchukuliwa, inakuja tena tukio la kuchomewa nyumba. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wanajaribu kufanya vitu kama hivyo kwa ajili ya kurudisha nyuma au kukatisha tamaa usiendelee na mapambano. Kwa hiyo moja kwa moja siwezi nikaliweka kando na harakati ninazozifanya kwa sababu sina adui mwingine yoyote kibiashara kwenye jamii, tofauti na watu ambao nimekuwa nawakosoa ambao wananitazama kwa jicho la kwamba mimi ni adui wao.
Na ni kina nani hasa ambao wamekuwa wakikutishia maisha ama kukufuatilia?
Actually siwezi nikawafahamu, siwafahamu kwa majina, ila kama nilivyosema awali kwamba ni watu ambao ninawafahamu kwa sura na sehemu zao wanapofanyia kazi, kwa maana ni wengine ni usalama na wengine siwafahamu kabisa.
Na pengine umekwisha kutoa taarifa hizi polisi?
Yeah. Nimekwisha kutoa taarifa, bahati nzuri nimekwisha kutoa taarifa hizi polisi kwenye kituo cha Temeke cha Ng'ombe ambapo ndio sehemu ambapo ninapoishi. Na taarifa nyingine pia nilipaswa nitoe Oysterbay ambapo bado kwa muda huu sijaweza kutoa, lakini Nitakapopata muda nitaweza kwenda, kwa sababu yani nimekuwa ni mtu ambaye sasa nimekuwa busy kwa kweli kwa matukio ambayo yanafanyika na shughuli nyingine za kimaisha zinatakiwa ziende. Yeah.
Matukio gani mengine ambayo yamekwisha kukukuta na ambayo yana viashiria vya kukutisha?
Matukio ni hayo ambayo ninasema kwamba ya kufuatwa mpaka kazini na hao watu, kufuatwa kila mahali unapokwenda na hao watu, na wengine kukuambia kwamba wanaweza kufanyia chochote. Yeah, kwa hiyo matukio ni mengi ambayo ni ya kunitisha mengi sana. Yeah.
Wakati fulani tuliona umezungumza na waandishi wa habari ukisema kwamba bana, polisi wameng'ang'ania mali zangu ikiwemo simu, kadi za benki. Vipi kwa sasa?
Hawajanirudishia pesa taslim, hawajanirudishia simu zangu tatu, hawajanirudishia na kadi yangu ya benki hawajanirudishia mpaka leo tunapoongea. Yeah.
Kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa, kuna wito wowote unaotoa kwa jamii, kwa serikali?
Wito ni kwamba jamii wajue kwamba sipo salama, na kwa sababu sipo salama basi chochote kinachoweza kunitokea basi serikali itahusika kwa 100% kwa sababu wao ndio wenye jukumu la kulinda raia na mali zao.
Mimi ni
Na pia ni kumtaka IGP ahakikishe kwamba ninakuwa salama, kwa sababu yeye ndiye ana uwezo, yeye ndiye ana mamlaka na yeye ndiye mkuu wa mapolisi Tanzania. Kwa hiyo anapaswa kuhakikisha kwamba nipo salama muda wote, na wakijua kabisa kwamba kila kitu ambacho nilikuwa nakipitia ni kwa ajili ya maslahi ya taifa langu na taifa letu kwa ujumla.
Mimi nikushukuru sana na imani tutaendelea kuwasiliana kwa kila ambacho kinakuwa kinaendelea.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.